Yes, karibu tena katika taarifa zetu mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Hakikisha tayari umekwisha kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuzipokea taarifa zote. Jukumu letu ni kukujuza yale yote ya kimichezo ambayo yamejiri, ambayo yanatarajia kujiri katika vilabu mbalimbali barani Afrika. Majira ya saa 4 kamili za asubuhi, Pablo Franco Martin ameweza kutimba katika uwanja wa ndege kuwasili hapa Dar es Salaam kwa ajili ya kuanza kile ambacho anapaswa kukianza, na tayari amekwisha kuwasiliana au amekwisha kufanya mazungumzo na Barbara Gonzalez ambaye ni CEO au mratibu mkuu wa klabu ya Wekundu Msimbazi Simba. Lakini mara baada ya kufanya hivyo, majira ya jioni hivi anatarajia kwenda kukutana na klabu ya Wekundu Msimbazi Simba kuweza kuwaona mastaa wake na jinsi ya kuwatumikia wachezaji ambao tayari wapo ndani ya kikosi cha klabu ya Wekundu Msimbazi Simba. Lakini aliyewahi kuwa mwenyekiti Mohamed Dewji ameweza kufunguka katika ukurasa wake wa Instagram na kusema kwamba nina furaha kumkaribisha ndani ya familia ya Simba kocha Pablo Franco ambaye alikuwa kocha msaidizi wa zamani wa Real Madrid. Karibu Tanzania na karibu Simba kuweza kujivunia. I'm so excited to welcome coach Pablo Franco, former Real Madrid assistant coach, to the Simba family. Karibu Tanzania na karibu Simba. Ni maneno ya Mohamed Mo Dewji wakati akiwa anaendelea kumkaribisha kocha huyo kuweza kuitumikia klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, wakiwa na namna ya kufurahishwa na kuweza kutamani na kuweza kumiliki ujio wa kocha huyo. Imekuwa ni miongoni mwa faraja kubwa sana ndani ya kikosi cha klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia ikiwa ni miongoni mwa vitu ambavyo viongozi mbalimbali wameweza kujivunia na kutazamia kwamba ni kitu muhimu sana ndani ya klabu, na kuweza kushukuru na kuweza kuendelea kumkaribisha kocha huyo ndani ya klabu hiyo. Lakini nikipitia maoni mbalimbali ya watu ambao wameweza kucomment katika posti hii, huyu anaitwa Isaka ameweza kusema sana, asante sana bosi wetu, Mungu akupe umri mrefu duniani kutuletea kocha wa viwango vya kimataifa ndani ya Simba. Huyu anaitwa Stand akiweza kusema nguvu ni moja. Huyu mwingine akisema kwamba umeme umeweza kutaradadi katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, wanatarajia makubwa na kuona kile ambacho kitaweza kufanyika ili kuleta matokeo mazuri. Na huyu hapa anaweza kusema tunataka wachezaji wakubwa wakubwa na wenye daraja la juu kiuchezaji, lakini pia kocha awe vizuri katika kuwafanya wachezaji wajifeel comfortable na kuweza kufanya kile ambacho ni bora zaidi. Hichi ni mara baada ya aliyekuwa mwenyekiti wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kuweza kumkaribisha na kuweza kusema karibu sana kocha huyu ndani ya klabu, na anamkaribisha ndani ya Tanzania kuweza kutumikia kikosi cha klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Ninukuu tena kwa mara nyingine kuhusiana na alichokiandika Mohamed Mo Dewji kwamba nina furaha kumkaribisha ndani ya familia ya Simba kocha Pablo Franco ambaye alikuwa kocha msaidizi wa zamani wa Real Madrid. Karibu Tanzania na karibu Simba kuweza kutumikia kile ambacho ni bora. Katika lugha zingine ambazo wanasema ni lugha kigeni ambayo ni lugha ya Kizungu, ameweza kuandika I'm so excited to welcome coach Pablo Franco Martin, former for Real Madrid assistant coach, to the Simba family. Karibu Tanzania na karibu Simba. Hichi ndicho ambacho Mohamed Mo Dewji ameweza kukiandika kwa ajili ya kumkaribisha kocha huyu kuweza kutumikia klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Mohamed Mo Dewji anaendelea kuonesha ukubwa wake na kuendeleza kuonesha kile ambacho anakishabikia na kuweza kuendeleza kile ambacho wengi wanahisi alivyotoka kwenye wenyekiti wa Simba basi hawezi kuwa tena shabiki wa Simba, lakini watu wanasahau kwamba yeye kabla ya kuwa mwenyekiti alishawahi kuwa shabiki wa Simba na anaendelea kutumikia hicho. Hicho ndicho ambacho nilipaswa kukujuza mara baada ya kocha huyu kuwasili majira ya saa 4 kamili za asubuhi, na kwa sasa yupo safarini kwenda kukutana na wachezaji wa Simba ili kuweza kuwatambua na kuweza kuonesha benchi la ufundi ili kuanza kazi rasmi. Kama ambavyo unajua klabu ya Simba haina cha kuchelewa chelewa, pale ambapo nafasi inatokea basi wanafanya kwa uharaka zaidi kuweza kuleta matokeo mazuri na kuweza kuwafanya wachezaji wawe katika cycle ambayo itaweza kuwasaidia. Tuandikie maoni yako na mtazamo wako kuhusiana na taarifa mbalimbali, lakini kama bado hujasubscribe fanya hivyo kwa ajili ya kuzipokea taarifa zetu mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Lakini kama tayari umekwisha kufanya hivyo, niseme shukrani sana, endelea kutufuatilia.